Tulipoishia Watanzania, alipokuwa ananifokea nirudishe ile pete kwenye kidole changu, alifoka, alionekana ana hasira, sina la kukwambieni. Hasira ilikuwa mpaka ile simu inatetemeka, niirudishe haraka sana pete kwenye kidole changu. Mimi mtoto wa Kiislamu Mzanzibari, sijawahi kuvaa pete ya uchumba. Honest, ndoa zangu zote niliolewa tu hafla binvu. Lakini hilo kamatwa kwa mgaragara paka ilikuwa ya maajabu. Pete nata sometime kuna siku nilivua nikaenda chooni, alininasa kibao kimoja tu, pete irudi kidoleni. Mnapovishwa pete, bora Uislamu ulikataa hizi pete. Wallahi ladhim, sitaki kuikashifu dini ya mtu, nataka niendelee na story. Lakini kuna nyingine munavishwa zinakuwa zina walakini. Sizungumzii mapenzi ya watu, lakini kuna pete hizi nyingine zina walakini. Unaweza ukavishwa pete ya uchumba ukazeeka kwenye penzi, unalea watoto, unazaa makoba, unazaa wana haramu wako ambao yaumul kiyama watakwenda kumtafuta baba. Tunaizungumza story kama ilivyo Watanzania. Nikairudisha pete kwenye kidole ambayo ndo hii hapa. Hii ni diamond ring. Kuna siku niliposti katika peji yangu, niko naipima hii, nikajifanya mimi ndo nimeinunua pale. Pale nilikuwa niko naye yeye nyuma yangu, nilitaka kuhakikisha kama hii pete ni diamond ring, kwa sababu aliniambia wakati ananifokea, nikamwambia kwa nini? Akaniambia ni diamond ring, irudishe kwenye kidole. Sikutaka kuamini, nikasema kumbe mimi nina thamani mpaka nikavishwa diamond ring. Nikamwambia sikubali, nataka kwanza tukaipime nihakikishe, alafu ndo nitairudisha kwenye kidole. Akaniambia kwanza ivae, nikaivaa. Siku ya pili akaja akanichukua kwenda kuipima, nilikuwa naye pale wakati naipima pale, ninaposti kwenye Insta yangu, oh, nimejinunulia diamond ring, nikazima taa nikawaonesha Watanzania inavyowaka chumbani, kama mnakumbuka. Ilikuwa pete ya uchumba nilivishwa. Mzigo huu hapa kaniachia nao, sijawahi kutia kidoleni na uogopa hatari. Yaani hapa nasubiri siku maisha amenitandika nikaiuze, maana bei yake ninaijua. Shanifahamu jamani. Ukitaka hii hapa, ukitaka ubishi njoo ichukue kaipime. Hii ni diamond hii, kaichukua kaipime ndugu yangu. Na vito hivi hapa viwili, diamond ring hiyo dada. Tena gold nyeupe. Nilijiona bonge la mwanamke. Mimi ndo ninapendwa dunia nzima ya baba yangu mzazi. Diamond ring pale akanisisimua. Ndio, vurudisha kidoleni, nikairudisha tena nilivyokwenda kupelekwa kule kwenda kuipima, kweli dhahabu alafu kweli diamond. Niliposti Insta hapa mpaka alamu ilikuwa ikilia nikajisifia Insta nimenunua diamond ring, kumbe nimevishwa pete na ule bwana. Ndugu yangu pete kuirudisha kidoleni tena pale na nikahakikishiwa diamond ring, bibi penzi likazidi mimi nilikuwa kama vile ndo nimetekwa mateka, nilikuwa mateka. Wanawake, nakwambieni tena hapa. Kitu cha kwanza kilinikamatisha ile damu, ile zawadi nilokuja nikaivaa, ile zawadi niliyoletewa ya Victoria's Secret, Gucci, Prada, Dolce Gabbana, night dress na bikini zake, ile ndiyo ilikuja ikamaliza movie nzima, ikanikamatisha. Mnapopewa zawadi za nguo, viatu, ua jekundu, hey, mtayaona mengi. Tunaendelea, maana hichi kifua kimejaa mambo ninayazungumza hapa, na ninaomba Watanzania wale wanaokuja kwenye comment kutukana, kuanza kuongea, naomba muwashambulie, wasituharibie stori yetu, wasitufirie maongezi yetu, kwa sababu mimi hapa ninakuja kuwaambia yale yaliyonitokea ni true story. Evidence hii hapa ya pete ya diamond ring. Linakuja jitu, unaongea mpemba gani, unaongea mambo hayo. Mimi unajua nikianza kufocus na wanaoleta maneno ya ajabu nitakuja kuipoteza hii story, nitakuja kupoteza mudi ya kuizungumza. Sasa naomba twende sawa, follow wangu. Story naiweka hapa kwa kituo. Kuna wale ambao wanakuja kunicomment kutaka kunitoa kwenye reli, naomba mpambane nao. Washeni matusi mpaka ajute kwa nini alikuja kucomment. Kama hawezi kusikiliza aende. Sina relationship na mwanamume yoyote. Sina communication na mwanamume yoyote.
Simu yangu sina any number ya mtu yoyote. Kwa hiyo hapa ninaongea kwamba niko free, sina promise wala sina sijui fulani ananioa, fulani ananitaka niwe mkewe. No jamani, sina kitu ambacho nyuma yangu nakihofia kwamba kitanihataki, kwa nini nimekuja kusema hivi. Niko free kuzungumza ninachokitaka. Mmenifahamu eh? Wanasema bora nusu shari kuliko shari kamili. Yale si mapenzi yale. Mnaopenda pesa mwenzenu nilinusurika hivi. Kama nisingezaliwa familia ya kitajiri, kwetu nilikuwa ninakoga hela, basi nadhani ningelikuwa sasa hivi niko ulimwengu mwingine. Mungu kaninusuru kwamba mimi pesa kwangu is nothing. Basi kwa yule bwana mimi nikaa nataka really love sasa. Nikawa tena yale mapenzi yule bwana nampenda ndani ya moyo, zile dawa zilikuja zikanikolea. Nikawa mimi yule bwana sasa ninamtaka kwa vyovyote, lakini si chake. Umeshanifahamu? Na ndio maana mpangaji wangu nilimpa warning ya kuletea mwanamume ndani kwa sababu yashanikuta. Ndio maana mpangaji wangu bwana yake alivyonipa ofa ya kwenda kunifanyia shopping nilikataa. Msinione mjinga, najua nilikotoka wanawake. Ndio maana mpangaji wangu sasa hivi ana kama kitu kama hana mapenzi vina mimi kwa mbali, kwa sababu nimemkataza yule mwanamume wake ndani asimuingize hapa, kwa sababu yule bwana alikuwa anataka kutukamata kwa pamoja. Kwa hiyo sasa mimi ni muagree humu ndani tuanze kufanya machafu na maovu, na pengine usikute siku ambayo mwanamke wake hayumo ndani aje anipakue mie, kwa sababu alinipromote sana. Mara sijui anipeleke supermarket nakataa, mara tupeleke shopping ya Idul Fitri. Kama mnakumbuka nawaambia hapa leo mpangaji wangu bwana wake akasema nataka kututoa out leo, anataka kutupeleka Walmart leo, lakini zote nikanamwambia mimi sitaki chochote, sitaki. Sasa huyu kashakamatika, kaekewa Netflix ndani, kaekewa internet, kaekewa flat screen, kajaziwa furniture ndani, nguo kila siku. Yani anapiga simu tu moja, kashakamatika hapo. Yuko nyanga nyanga, yuko kama zombi kwa mwanamume wake. Yani nikikwambia kama boya. Sometimes sijui anakera, utamsikia chumbani analia kwa peke yake. Nikasema yale yangu hayo na yeye zamu yake. Analia humo chumbani, sometimes namgongea unalia nini? Anaongea na bwana wake kwa simu. Ndugu yangu naye kashatekwa. Hunijia hapa sometimes anaumwa. Kuna siku aliumwa na kiuno hapa mpaka nikaona maskini anasota naenda zake chooni hapa. Mimi tayari si mziki na ujua. Lakini kumwambia uwezi kwa sababu mimi mtego ule nilivonasa New York hivyo jamani. New York si ya masihara. Mimi ule mziki nilivonasa nilipata na mimi kile kiuno kwa nakielewa. Kwa mimi ndani na mtibu, lakini naelewa movie siwezi kumwambia kwa sababu unakuwa unaropokwa. Unawekwa notification unasema kila kitu. Yaani ukimuona tu yule bwana, wewe pena pale kama bwege. Basi nakwambia shoga yangu aliniambia hivi, shoga yangu aliniambia vile, nakwambia shoga yangu aliniambia hivi. Ndio ilikuwa kama hivyo maisha yangu. Watanzania, nikenda zangu kazini sasa na ile pete ya ndoa. Yes, sorry, kumrazi. Pete ya uchumba. Siku ya pili baada ile siku lokwenda kupima, ile siku nyingine sasa nikaenda zangu kazini na pete yangu ya uchumba. Kufika mfanyakazi mwenzangu akanambia, hatujaalikana, ushavishwa pete ya uchumba Muhaiti. Nikamwambia, mwenzangu nimesurpriseiwa tena mimi pale nakwambia napendwa. Guess what? Diamond ring. Na nyie mnaosema sijui kizungu, mnajua kama mimi hapa kuna vitu na act, eh? Mimi hapa niko na action. Naleta story alafu naleta na action. Sijui mmenifahamu, ili watu wapate kuniwa motivate. Ushawahi kuja kazini kwangu ukaniona kasi sijui kizungu? Hebu tulia kwanza, sio Wapemba wote hawajui kizungu, wengine tunaleta ile, yani unajua unatakiwa uongee kitu ili watu wakufahamu. Mimi wanaonisikiliza katika peji yangu wengi sana. Siwezi kuja hapa the end the what the this that what. Nikiongea na Watanzania naongea Kitanzania. English nitaiongea kama inavyoongelewa broken ili mtu anielewe, atazuzwa elewe. Lakini ukinikuta kwenye mishemishe zangu, njoo nipige bodi uone kazi juu kizungu. Mwenzako aliniita silent killer. Siku moja nilimsurprise naongea na lawyer na yeye huku nishampretend sijui English. Alikuja akamwambia rafiki yake nimekuisha.
Nimekwisha ndugu yangu. Haya, ilikuwaje? Alikuwa akiniongelea maneno mabaya mbele yangu, mimi nakaa kimya, kaa zuzu. Siku ya siku, bahati mbaya leo akapiga simu, siwezi kuikwepa simu, lazima niipokee. Ndugu, niliipokea bwana, inabidi anisikilize ninavyoongea English. Basi nakwambia yule bwana alisema inna lillahi, mwanamke kashani mali, aliona aibu mwezi mzima yule baba. Kumbe Sharifu unajua kizungu? Nikamwambia mie. Ha, unanionaje? For example, ndugu yangu, mimi nina sehemu nakuaga na acting, eh? Na kuna sehemu nakuaga very serious. Hasa ukinikuta kazini, mimi kazini sicheki ndugu yangu. Kazini mimi I don't give fuck maneno ya Marekani weusi. Kazini mimi ukinikuta mimi niko kazini, kazini kama kazi yangu. Yaani kazi ni kazi tu. Ukinikuta anga zangu utanikuta mwehu, lakini uje kazini mimi sichekagi na mtu. Kazini sizoi, kila siku mwambiaga bosi wangu relax. Kama vile akija mfanya kazi mpya, mtu anamwambia bosi wangu relax. Kuna social media afu kuna na kazini. Usije ukawaza hata siku moja mambo ya hapa, siri za hapa, mazito ya hapa nitamropokea mfanyakazi mwenzangu. Yaani nikishaanza kumuona tu ana mishemishe na kaa kimya. Kila mtu kenda na 50 zake. Sinaga mazoea na mtu. Ukiharibu utaharibu mwenyewe, utajijua mwenyewe. Kandugu yangu. Hapa nakwambia Diamond hivyo shoga yangu. Usiniambie hebu nikiona kidole. Tena Diamond ring kidogo yangu. Haya, mwanamume alikuvisha pete hiyo mtu wa wapi? Kabila gani? Anaitwa nani? Yule Muhaiti. Nikamwambia ndugu yangu kabila lake ni fulani na anakaa fulani, anaitwa fulani. Subhanallah. Sharifa umekwisha. Umekwisha, umekwisha. Haya, ilikuwaje? Ngoja usitishe. Usitishe. Akanambia hilo kabila noma. Nishaishi mimi nchini kwao hao. Nishaka nao timu yao nchini kwao. Na wajua in out yao. Haya wanani? Akanambia Sharifa, mrudishie hiyo pete, mwambie sikutaki, mwambie nenda haraka sana hii leo ukitoka kazini rudisha pete. Mwambie sitaki mume, sitaki, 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 sitaki. Sharifa nikamwambia shut up, shut up. Mbona niingilia kwenye private zangu? Wivu tu. Pete si yangu. Uona nitakiani bibi? Tukaanza akanambia okay, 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 okay. Okay. Tufanye ameisha. Bibi akaisha. Nilivyotoka kazini bwana bado simjua napokaa wa Tanzania. Natoka kazini bwana, mbu kashafika na gari yuko nje. Nakwambia nishamuona yule bwana na ndo kwanza nimevishwa kipete, nimevishwa kama siku ya nyuma kipete. Nakwambia pale bibi yangu ninatembea tu anamuonesha ile shoga yangu. Naingia kwenye BMW. Ta, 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 ta. Shutu ndugu yangu. Mwanamke akaniangalia hivi, akaniambia, akanionyesha ishara kwamba one day yes utanikumbuka. Nikaingia zangu kwenye gari. Bwana ananiuliza yule mfanyakazi mwenzako, mbona amekuonesha ishara ile, nani ni yule? Mtu wapi yule? Nikamwambia yule Muhaiti. Akafyonya. Nikamwambia hey, mbona umefyonya? Si wapendi wa Haiti. Nikamwambia subiri, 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 subiri. Wana nini? Hey, wabaya sana wale, wachawi. Wachawi wale, maivo. Ndio akaanza kuongea kwenye gari. Nikamwambia inawezekana. Bibi nikaanza kuropokwa. Uwe! Ndugu yangu nikaanza kumwambia yule bwana, nimekalia hivi kwenye gari na pale kwenye siti ya mbele. Mwenzangu, nimemuonesha pete akapata wivu. Akasemaje? Kasema sijui nyinyi wabaya, nyinyi wanga, nyinyi sijui nini. Kasema hivyo tena. Hebu kwanza baby. Nikampiga busu kwenye gari. Bwana akaniambia, akakwambia maneno hayo. Sasa basi sawa. Utakula nini sasa hivi usiku? Nikamwambia sijisikii kula, nataka nipeleke kwangu tu, maana kantia hasira kama indi pete yangu. Yule bwana akanambia leo nina surprise yako. Nini? Nataka nikupeleke kwangu. Unataka kunipeleka kwangu? Mume wangu. Tena kwanza sasa hivi nitemee mumeo. My husband, my husband, my husband. Leo tunakwenda kwake. Bibi yangu nikapelekwa mpaka kwake Long Island. Watanzania kufika kwake kwanza lile jumba kwanza lilishtuka leo. Jamani, Long Island kuna majumba ya kitajiri hapa New York. Kuna sehemu kunaitwa Long Island. Jamani, huko wanakaa matajiri, acheni masihara. Na kuna moli huko linaitwa Manhattan, Man City. Huko ni mabrandi matupu kwa sababu ni matajiri watupu wanakaa huko.
Ndugu yangu, kuliona lile jumba magari yamepaki, alafu haniruhusu simu, haniruhusu kurekodi, haniruhusu sijui nini. Ukishlipa shuka, zima simu, sitaki simu kwenye nyumba yangu, sitaki chochote. Jamani. Basi sawa, nikazima simu, akanambia weka kwenye mkoba, nilikuwa sipati ile kujipiga maselfie. Nakwambia angejiba maselfie si ndo mngeona. Alikuwa hataki, yani katika masharti nilipewa nisirekodi mazingira niliyopo na nisirekodi nilikuwa movement ya ndani ya nyumba yake. Kwa ndo maana kwenye kurekodi nilipata picha mbili. Picha ya kwanza niliposti, alikuwa ndani hayumo. Nikarekodi, kama mnakumbuka Easter nilituma niko Kizingitini, niliona mchanga wa pwani. Na wakumbusha mengi hapa. Mlikuwa mkiziona video kia mzifahamu. Mimi nilikuwa nikiact lakini ilikuwa ni yangu ananitokea yale. Watanzania, lile jumba likaanza kunishangaza Long Island. This is your house. Yes ma'am. Hii unakaa peke yako? Peke yangu, huna mke? Alikuwa naye alikimbia. Kakimbia. Wewe twende, wewe si mke wangu sasa hivi. Mimi sishakusha pete, wewe mke wangu twende ndani. Nakwambia jamani, jumba zuri hilo, nakwambia kila nikiingia na sikuruhusiwa, nilikuwa siruhusiwi kitu. Siruhusiwi ndugu yangu, kumefungwa vikamera kila pahali. Ndugu yangu, ninaingia pale ndani Long Island. Naingia napajua ndugu yangu, paliponikuta tukio napajua, ukitaka nitakuchukua kwa gari nikakupeleke, nikwambia jumba lile pale ndo lilitoka mie lile. Ndugu yangu ile anafungua mlango wa ndani, nataka kuingia ndani, mguu wangu ukawa mzito. Sasa angalia movie hapo inavyotaka kuanza. Ingia, naambia I don't know kama kitu kinanizuia hivi, kama kuna kitu kinanizuia hivi kinarudisha reverse. Come, naambia I'm coming. Kitu kama kuna uzito ulikuja mzito mzito mzito, nikawa ile kupiga hatua kuingia ndani. Sasa ile napiga naangalia chini hivi, nakuta mchanga wa pwani umemwagwa kwenye kile kizingiti pale. Alivyoona sasa kupita akanipusha akanivuta, pita ndani, unaogopa nini nyumba yangu hii? Ndio nikashauvuka ule mchanga wa pwani, shaukanyaga shengi ya ndani. Nikawa na question mark, nataka ku find out kwani kile ni kilichokuwa kizingitini. Akanambia kaa kitako pale. Nikakaa kitako, akanambia hivi vitu vyote nataka unipikie, nina njaa. Kanunua vyakula pale nipike. Nafungua friji, bibi limejaa. Nipikie alafu anirudishe kwangu sasa. Nikaingia jikoni, nikupikie nini? Nipikie chochote, mimi nakula. Chochote hicho cha kwenu, chochote utakachojifikiria kichwani kipike, mimi nakula. Nikaanza kupika pale. Hapo natoka kazini saa 1. Akana sina wasiwasi, najua atanirudisha kwangu. Nikapika chakula, nilipomaliza kupika chakula nikamwekea juu ya meza. Nilipomwekea juu ya meza akanambia haya sasa twende nikudrop kwako. Nikaondoka pale, nikanashangaa ile nyumba tu, bado chumbani kwake sijaingia siku ile. Niliishia jikoni nikapika tu, nikavuka ule kizingiti cha kwenye ule. Sasa ule unga ukanipa question mark bado. Ushanifahamu eh? Mimi nikavuka nikaenda zangu, bado kichwani niko hivi kwenye gari anani nashtuka, unasemaje? Vipi? Niko poa. Kumbe mimi tayari kama kitu kinanirudisha katika ule unga niloukuta pale kwenye kizingiti. Nikaenda zangu kwangu. Kufika zangu kwangu wa Tanzania, mimi nina kioo nimekipachika hivi kwenye ukuta kwenye nyumba yangu. Nikaenda zangu chooni sasa kwenda kukoga. Namaliza kukoga kule chooni, nikaanza kuhisi tafrani kidogo hivi, tafrani tafrani tafrani. Nikarudi zangu chumbani navaa nguo. Bahati mbaya kabla sijavaa nguo ndo nimejifunga ile taula, ile taula ikajeka nikaiangusha, si ndo niko free mo ndani mwangu. Kwa hiyo ile kuiangusha najitupia macho hivi kwenye kioo, bibi najikuta nimekuwa bibi kizee. Kizee cha miaka 80 nakwambia kama bibi yaga. Mtume mia huyu, aka mbona mshazeka? Mtume mshazeka. Hapo nina miaka 36. Mkasa huo umenitokezea nina miaka 36. Msifikirie hili jambo la jana tu na juzi. Hapo nina miaka 36. Umri nilouona kwenye kile kioo miaka 80 labda kama sikosei. Zee zee kaisha kwa mzee. Nikampigia yule baba simu. Yaani mimi nilikuwa sijui vipi kichwa changu jamani, kila kitu napiga simu. Vipi nalia tayari. Mimi nimerudi kwangu, nakoga nampa maelekezo sasa. Narudi najiangalia kwa kioo, nakuta mzee, mzee, mtume shazeeka na miaka 36. Akanambia hebu usilie Sharifa, kila kitu unalia. Hicho kioo hebu kitupe humo ndani. Kioo nilikinunua Sunday Market. Vioo hivi. Hey. Vioo mnavyoweka majumbani hivi, vingine vina two face hivi. Vina sura mchanganyiko hivi vioo hivi.
Hivi vioo vingine unakwenda ukajirimu. Ni katika mkasa wa mawigi nishawahi kukutwa na mtu alikuja kununua wigi kujiangalia kwa kioo akaenda mbio. Kwa hiyo hivi vioo hivi vina walakini kwenye majumba yenu, mwe makini sana na vioo vyenu hivi. Vioo vina mambo mengi hivi jamani wa Tanzania. Na ndio maana kwenye maduka ya dhahabu kuliwekwa vioo. Na ndio maana sehemu yenye mambo mashadashada maduka ya ukakuta mavioo yamemwagwa. Benki unakuta mavioo. Kwa nini? Vina maana. Nilipojiona vile nimezeeka wa Tanzania, nilipiga simu kilio, nishazeeka, nikasema nikampigia shoga yangu, bibi wewe nishazeeka. Bibi akasema nishazeeka, analia. Ushazeeka vipi Sharifa? Hebu calm down. Hebu Sharifa, hebu subiri, subiri, subiri. Hebu relax kwanza. Nika relax. Haya, niambie. Vipi nishazeeka? Nishazeeka. Usilie. Kaa kimya. Umeona nilikuwa nakoga, nimetoka zangu chooni, naingia zangu nini, nimejikuna kwenye kioo, nimezeeka. Sharifa, huumwi lakini. Si huumwi, nimezeeka. Hapa, hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Hebu ngoja kwanza. Mimi na shoga yangu sasa. Naye shoga yangu mimi ambaye na share naye stories za maisha yangu. Anaujua mkasa wote huo, anaujua mwanzo mwisho. Na alinipa msaada, baadhi ya msaada alinipa yeye. Honest alinisaidia sana. Lakini mwenyewe kaniomba nisimweke katika mitandao, nisimweke katika ma social media. Kwa acha nimuendelee kumstiri, lakini ndio ambaye namuona ndio kama roho yangu. Maanake kuna shoga, kuna ndugu, kuna familia, kuna dada, lakini yule ni zaidi ya familia. Jinsi alivyokuja akani.